Tokea siku ya jana tarehe 12 mwezi wa 11 2024, imekuwa ikienea video clip mtandaoni ikimuonyesha bwana mmoja aliyekuwa akilazimishwa na watu takriban watatu kuingia katika gari ndogo aina ya Raum. Klipu ile ilimuonyesha bwana huyo akiwa anazungumza akilalamika, huku akisema ya kwamba watu wale endapo watamchukua watakwenda kumuua. Alikuwa akiomba msaada kwa majirani na watu wa karibu, lakini hili halikuwa limezaa matunda mpaka pale ambapo bwana yule kwenye kupambana inaonekana kama aliweza kujinasua kutoka katika mtego huo.
Saidiani! Saidiani! Naomba saidia na gogoni. Twende gogoni. Twende gogoni. Eh! Saidiani!
Sasa jambo hili limezua tafurani mitandao mbalimbali ya kijamii. Wasanii, wanasiasa na watu mashuhuri, kila mmoja amekuwa akilijadili katika namna yake ambavyo yeye ameweza kuzungumzia katika mitandao hii ya kijamii. Ninaye Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula jinsi alivyolipokea jambo hili, lakini pia nitakupitisha kwenye taarifa ya jeshi la polisi baada ya tukio hili kutokea. Sasa baada ya video ile kuanza kusambaa kupitia mitandao hiyo ya kijamii, Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula aliandika kupitia mtandao wake wa Facebook akisema, watekaji sasa wametamalaki Batuile, Tanzania. Imeelezwa kuwa hili ni tukio la utekaji, akionyesha video lililofeli jana tarehe 11 Novemba 2024 katika eneo la Kiluvya Roven Peak, Ubungo, Dar es Salaam. FB walitaka tuseme chochote kuhusu video hii, na sisi tunasema ifuatayo. Kwanza, watu walimvamia mtu huyo kwa nguvu, lakini eneo la starehe au la biashara, lakini wamiliki wa eneo hilo hawakuwa na msaada wote kwake. Hii inatupelekea kusema kuwa Watanzania na hata wageni hawawezi kuwa na usalama mahali popote, hata kama watatoa pesa zao ili kula chakula, kunywa au kulala. Pili, watekaji walimkokota jamaa hadi sehemu walipopaki gari yao, huku majirani wakiangalia kama futuhi au sinema ya yomba yomba enzi za Mwalimu, lakini hawakutaka hata kutoa msaada kwake. Hii ina maana kuwa majirani na hata wapita njia hawawezi kuwa msaada tena kwa watu. Ni heri uvamiwe na kundi la simba au mbwa mwitu porini, unaweza kusaidiwa hata na tembo, kuliko kuvamiwa katika nyumba ya starehe, sehemu ya biashara au nyumbani ambako watu na majirani watashuhudia. Tatu, kuna jamaa alivaa singlet namba 10, alipita eneo lile bila hata kujali. Huyu naye ni kama nyumbu, anaweza kukimbia bila hata ya kutoa msaada mtoto wake anapovamiwa na simba. Nne, mtekwaji alifanikiwa kuwashinda nguvu hawa watekaji na kuachia shati lake, yeye akalala mbele au akaingia kifusi. Katika hili hatuna la kusema zaidi ya kutoa wito kwa kila Mtanzania kuwa kuanzia kesho kila mtu aanze kufanya mazoezi ya kujilinda, maana hakuna mtu yote kutegemea kuwa atawalinda. Wanyakyusa wa miaka 1970 1980 walikuwa wakisema kukuti umundu ulwa munna. Ukitaka kujua nini maana ya kauli hii, kamuulize Profesa Mwandosya au Dr. Mwakyembe. Tano, kuhusu alirekodi video hii, tuna wasiwasi kuwa huyo mtu angepotea, video hii isingetoka hadharani. Hii ni kwa sababu hakuna video yeyote ya mtu alipotezwa au kuuawa iliyotoka. Hatuamini kama kwenye basi hakukuwa na mtu yeyote mwenye simu wakati Ali Mohamed Kibao anatekwa. Inaonekana kulikuwa na mtu alirekodi, lakini aliogopa kutoa hadharani. Sita, lakini hawa watekaji wa Kiluvya walisema kauli mbili za muhimu. Kwanza, walisema wazi kuwa watamuua, na pili walisema kwamba watamjia tena. Swala kumponyoka simba haina maana kwamba ndio mwisho wa kuwindwa. Saba, hoja ya sita inatupelekea kutoa wito kwa mtu huyo kusakwa na waandishi wa habari kusudi amwage mtama hadharani, kwani asiposema atafuatwa na akisema atafuatwa. Wamakonde alimwambia nyani kule Masasi, akabi juu atakula nchale, akishuka chini kuna mbwa aitwaye Achumani Ngawanga, lakini pia mwizi alielezwa kuwa akimung'unya nchale na akichema nchale. Huyu ni Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula akichapisha juu ya video ya huyu bwana ambaye alikuwa anapitia hii dhahama ya kuweza kukamatwa na hawa mabwana. Sasa baada ya hili, nataka nikusomee juu ya kile ambacho jeshi la polisi kimetoa kuhusiana na hiyo video. Jeshi la polisi Tanzania limeanza uchunguzi kuhusu video inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watu wakijaribu kumkamata na kumwingiza kwa nguvu mfanyabiashara Deogratius Tarimo kwenye gari. Tarimo ni mkazi wa Kibaha, mkoa wa Pwani.
Na aliripoti tukio hili mwenyewe katika kituo cha polisi cha Gogoni jijini Dar es Salaam tarehe 11 Novemba 2024. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Novemba 13, 2024, yaani leo Jumatano, na msemaji wa jeshi la polisi DCP David Misime, tukio hilo lina uhusiano wa mgogoro wa kibiashara. Tarimo ameeleza kwamba alihudhuria mkutano katika hoteli ya Roven Peak eneo la Kivukoni jijini Dar es Salaam tarehe 25 Oktoba ili kufanya mazungumzo na wafanyabiashara ambao alikuwa akishirikiana nao. Jeshi la polisi limesema kuwa litachukua hatua za kisheria dhidi ya wote waliohusika na jaribio la kumkamata Tarimo kwa njia isiyo halali. Msemaji wa polisi alisema jeshi la polisi linahakikisha litawakamata wote waliojaribu kumkamata na kumuingiza kwenye gari kwa nguvu kama inavyoonekana katika video hiyo. Polisi wameahidi kuchunguza tukio hilo kwa kina kwa kufuata sheria ili hatua stahiki zichukuliwe dhidi ya wale wote waliohusika. Jeshi la polisi limehimiza umma kuendelea kutoa ushirikiano na taarifa zinazoweza kusaidia katika uchunguzi. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na jeshi la polisi leo kupitia msemaji wake DCP David A. Misime. Sasa kabla sijakupitisha katika andiko la pili la Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula, nataka nikupitisha katika chapisho moja la mchambuzi na mwandishi wa masuala ya matukio yanayotokea kila siku, lakini pia ni mchambuzi mkubwa katika michezo hapa nchini, Edo Kumwembe. Edo Kumwembe amechapisha kupitia mtandao wa Instagram katika akaunti yake, akachapisha picha ya nyumbu. Alipochapisha picha ya nyumbu, Edo akaandika vile Watanzania wakimwangalia mwenzao ambaye anakaribia kutekwa na watu huku akilalamika anaenda kuuawa. Bila shaka hili linahusianishwa na kile ambacho kilikuwa kimetokea kwa mfanyabiashara Tarimo. Alafu wakili msomi na mwanasheria wa kujitegemea Peter Kibatala, yeye alichokifanya Kibatala, amechukua hilo chapisho la Edo Kumwembe akali screenshot, alafu akaandika, "My brother Edo Kumwembe, you put it very aptly." Hili neno aptly watu wengi sana wamekuwa wakiuliza aptly maana yake nini? Maana ya hili neno aptly, maana yake ni katika namna ambayo ni sahihi. Kwa hiyo tukiweka katika Kiswahili ambacho amekiandika Kibatala ni kwamba kaka yangu Edo Kumwembe, umeiweka katika namna ambayo ni sahihi kabisa, au kwa Kizungu tungesema in a manner that is appropriate or suitable in the circumstance. Hiyo ni kuhusu mwanasheria Peter Kibatala, lakini pia kuhusu Edo Kumwembe. Nataka tupitie wakili Jebra Kambole, ambapo Jebra yeye amechapisha kupitia mitandao na akaunti zake binafsi akisema ya kwamba usikubali kukamatwa na mtu. 1, kavaa kiraia. 2, gari halina namba au namba za kiraia. 3, watu ambao hawajatoa vitambulisho. 4, watu wasiokuambia kosa lako na kwamba uko chini ya ulinzi. 5, watu wasio na hati ya ukamataji. Pambana kama Big Tarimo. Huyu ni mwanasheria na wakili wa kujitegemea pia Jebra Kambole, naye alikuwa ameandika hilo kupitia akaunti zake za mitandao ya kijamii. Sasa Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula ni kama hili jambo amelivalia njuga kweli kweli. Mwamakula amerudi tena kuandika chapisho lingine, nalo nitakupitisha kwenye baadhi ya majambo. Kwanza amechapisha taarifa ya polisi ameweka, alafu akaandika baadhi ya majambo akisema ya kwamba taarifa ya polisi kuhusu watekaji wa Kiluvya ina uhitaji mwingi sana. It is wanting. Taarifa imejaa maudhui juu ya sababu ya Deogratius Tarimo kwenda eneo husika, lakini haitoi taarifa fununu kuhusu watekaji. Kama Deogratius Tarimo alikwenda polisi kuripoti, ni lazima alitaja mazingira ya watekaji. Mashuhuda wanaeleza kuwa watekaji wale walikuwa na silaha na pingu, huku wakijitaja kuwa wametoka Gogoni, lakini taarifa polisi haigusi chochote juu ya silaha na vifaa hivyo. Taarifa ya polisi inajaribu kupunguza uzito wa tukio kwa kusema watu wale walikuwa wanajaribu kumkamata na kwa kutotaja silaha na pingu alizobeba. Iweje taarifa ya polisi itoe ushahidi wa huyo Tarimo pamoja na sehemu anayetoka na hata kazi anayofanya na nia kwenda Kiluvya, huku ikiacha taarifa muhimu sana kuhusu watekaji? Ni kawaida kwa jeshi la polisi kueleza vifaa na mazingira ya waliotaka kufanya uhalifu wa kijinai kama walielezwa kubeba mapanga, visu au marungu, lakini katika taarifa hii wamekuwa bubu kabisa kusema. Mitandao ya kijamii ilipokuwa ikieleza na pia kufafanua juu ya tukio hilo, haikutumia neno ukamataji, ilitumia neno utekaji.
Inashangaza kwa nini jeshi la polisi liogope kutamka neno hilo katika taarifa yake. Inashangaza zaidi taarifa ya jeshi la polisi inatumia neno kama taji wakati tukio lile halikuwa na sifa hata moja kama taji. Haya ni maoni ya Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula, yakiwa pia ni maswali juu ya taarifa ya polisi kutokana na tukio ambalo limetokea kwa mfanyabiashara Deogratius Tarimo. Maoni yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao hii ya kijamii. Mtandao wa X, videos zimekuwa zikienea sana, watu wakiendelea kuuliza huyo ni nani ambaye amefanya hilo jambo na alilifanya kwa minajili ipi, kwa nini wamepata nguvu, wengine wakitoa baadhi ya taarifa juu ya kuhisi hawa watu ni watu fulani. Lakini tuendelea kusubiri juu ya taarifa ambazo jeshi la polisi itatoa kuhusiana na huyu bwana aitwaye Deogratius Tarimo, kama je alihusika na je waliofanya tukio hili ni akina nani. Sisi kama chombo cha habari, jukumu letu itakuwa ni kuhakikisha tunaweza kukurudishia taarifa kwa wakati na juu kile ambacho jeshi la polisi limeweza kusema kuhusiana na watu hao. Endelea kufuatilia Jambo TV. Jukumu letu ni kuhakikisha tunakupa taarifa kwa wakati juu ya hiki ambacho kimeweza kutokea na masuala mengine yanayohusiana na haya. Uwe na wakati mwema.